Bado tuko AICC, bado tuko live kabisa kupitia Mnazi TV na haya ni baadhi ya maoni kuhusiana na uzinduzi ambao unaenda kufanyika kesho kwenye The Royal Tour. Uzinduzi ambao utafanyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na hapa nipo na mmoja pia kati ya wadau katika sekta ya utalii Tanzania. Yeye pia ana yake ambayo anaweza katuelezea sisi kutupa ni yapi ambayo anayoona kuelekea The Royal Tour launching. Habari?
Salama, habari?
Mimi niko poa sana. Unaitwa nani wewe, unajihusisha na nini katika upande wa utalii?
Mimi naitwa Mary John, nafanya transportation naazimisha magari.
Wow, wewe una kampuni ambayo inafanya kazi ya kuazimisha magari.
Ndio.
Kwa kipindi cha kama mwaka hivi ulikuwa hali ilikuwaje?
Kwa kipindi kama mwaka hali ilianza kuwa vizuri, lakini mwaka wa nyuma hali ilikuwa mbaya kidogo kutokana na corona.
Kesho tunaenda kuangalia The Royal Tour na ambaye anaizindua ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe unaona nini katika hii kitu ambacho tunaenda kukifanya?
Mimi ninaona moshi mweupe kwa sababu hii kitu alichokifanya ni kikubwa sana, kimeshtua dunia. Kwa hiyo ninaamini kwamba tutapata wageni wengi sana Tanzania. Magari yetu sisi tunaofanya transportation business wataazima sana, wataenda sana porini, watazunguka sana Arusha, wataenda Zanzibar, wataenda Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ninaamini hichi kitu ni kikubwa na kitakuza utalii wa Tanzania.
Katika upande mzima wa uchumi katika mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa taifa kwa ujumla unalizungumziaje?
Kama unavyojua uchumi wa Arusha especially ni unaletwa sana na utalii. Kwa hiyo naamini fedha za kigeni zitakuwa nyingi, mzunguko utakuwa mkubwa, watu wengi matumizi yatakuwa. Kwa hiyo pia mtu mmoja mmoja Royal Tour itagusa uchumi wake.
Kesho mmoja kati ya watu ambao tutawashuhudia pale ndani utakuwepo?
Ndio, nitakuwepo.
Lolote ambalo unaweza kumshauri kijana ambaye alikuwa anaona kama vile labda sekta ya utalii kama ndio imeisha hivyo kwa Tanzania, una mpya lipi la kumwambia?
Mimi namshauri tufanye kazi kama ambavyo kauli mbiu ya nchi ni kazi iendelee. Kwa hiyo kila kijana, mama, mtu mzima, mtoto, wote tufanye kazi. Mzunguko unakuja, pesa zinakuja, Arusha mambo yatakuwa mazuri.
Ndio bana. Hivyo tu.